Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana coach Mkalaboko pamoja na Friji Bovu. Bwana, mjadala bwana wa dabi umekuwa mkubwa sana na sasa hivi tumeona umefika mpaka bungeni, ubunge umekuwa wachambuzi wakaanza kuichambua hii dabi. Kuna wale wasema inachezwa, wengine hawachezi. Kwako Mkalaboko, tuanze na wewe kwanza. Hii kwako imekufikia vipi?
Bodi wamepungukiwa maarifa kuzisimamia kanuni. Hawana majibu ya Yanga, wanalazimisha mechi. Kwa sababu hoja ya msingi ya Yanga Africans sio kucheza dabi. Hoja ya msingi ya Yanga Africans ni mechi namba 184 ya tarehe 8. Iliahirishwa kwa sababu gani? Hoja za kuahirisha mechi ile ni zipi ambao baadaye ikazalisha hasara ambao wanaidai? Lakini pili, walikosa imani na bodi kwa sababu haikuahirishwa kwa kupambanua kanuni. Hayo ndio mambo msingi ya Yanga Africans mbele ya bodi, na ndio hiyo ikawapelekea Yanga Africans kukosa imani na bodi, kwa sababu taarifa za bodi juu ya kuahirisha ile mechi hazikuwa na mashiko ya kikanuni kwa namna ambavyo Yanga Africans wanadai. Sasa hapo ndiko msingi wa haya yote. Haya ya kutaka kupanga mechi nyingine ni kama matokeo baada ya kushughulika na swala ambalo ni msingi wa tatizo. Msingi wa tatizo ni mechi ya tarehe 8 tu. Kwa nini imeahirishwa? Na hata taarifa ya CAS ilivyotoka, bodi kuendelea kutangaza mechi ya tarehe 8 ipo, ni kuendelea kushindilia kwenye mgogoro uanze upya. Hilo ndio eneo ambalo kumekuwa kuna shida kwa upande wa bodi ya ligi dhidi ya Yanga Africans, ni kulazimisha kucheza mechi wakati hawajatoa majibu ya mgogoro wa tarehe 8.
Lako unataka kusema kwamba unaungana nao wanaenda kugomea mechi.
Sio naungana nao. Bodi wana tatizo la usimamizi wa kanuni. Kwa hivyo ukiwa na tatizo la usimamizi wa kanuni, maana yake utendi haki, unakuwa uko bias, utendi haki, hauko sawa sawa. Kwa hivyo Yanga Africans anacholalamika kwa bodi ni haki yake. Sasa bodi anataka kupindisha haki, aende kuzingatia wajibu kwamba sasa twendeni mkacheze wakati huo kuna shida ya haki. Hiyo ndio shida ambayo ipo kwa Yanga Africans na bodi ya ligi pamoja na TFF ambao na wao hawakuwa tayari kupokea malalamiko ya Yanga Africans dhidi ya bodi ya ligi.
Bwana Friji Bovu na watu wabache tu.
Ndio bwana.
Kwako mjadala unaongelea vipi?
Bwana, mimi kwangu mimi binafsi naungana na Mkalaboko kwa uchache sana kwamba amesema yeye, amesema umemuuliza swali kwamba dabi ichezwe isichezwe, lakini akapiga msumari kwa bodi ya ligi wasimamie kanuni na miongozo ambayo inaongoza nini, inaongoza ligi kuu. Of course amekwepa neno ichezwe au isichezwe. Nataka kwanza nisikie kutoka kwake, ichezwe au isichezwe?
Dabi isichezwe bila kusimamia kanuni.
Sawa. Sawa. Ndicho ambacho nilikuwa nataka obu ambacho hujamuuliza kwamba ichezwe isichezwe, ameeleza hapo isichezwe. Sasa mimi naweza nikaja na hoja tofauti kidogo. Of course mpira wa nchi yetu umebebwa na Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga ni tunu katika nchi yetu, ni urithi na zawadi ambayo tumeachiwa na mababu zetu. Leo hii wazee wetu waliotangulia mbele za haki wanaumia huko, wanalia huko, machozi yanabubujika huko kwamba iweje dabi ya Kariakoo isichezwe kwa sababu tu ya kusigina kanuni ambazo wamezitengeneza wao wenyewe. Yaani kanuni ambazo wamekubaliana wote wakazipalilia wao wenyewe, leo zinashindwa kuamua dabi ichezwe. So to me, mimi natamani zaidi dabi ichezwe, na mimi naungana na wale waliotengeneza ratiba, waliopanga tarehe ya dabi kwamba dabi inapaswa kuchezwa tarehe 15 mwezi wa 6, lakini kuchezwa kwake dabi ni mpaka wao bodi ya ligi sasa na wao waje hadharani, waje waweke bayana kipi kilichosababisha dabi isichezwe, hicho cha kwanza. Pili, waje watupe conclusion ya uchambuzi waliofanya pamoja na uchunguzi wao ambao walisema wataufanya, na uchunguzi ukikamilika ndipo ratiba inapaswa kupangwa. Of course wametoa ratiba kabla ya uchunguzi ambao walisema wataufanya. Kwa hapo bado kuna walakini kwenye kamati ambayo inapambana kuhakikisha inaweka sawa huo uchunguzi. Sababu hapo katikati tulisikia vitu vingi sana, usalama mdogo, si na nini, si hadi masuala ya rushwa alihusika. Sasa tunataka kujua nani aliyosababisha usalama mdogo, nani alikuwa chanzo cha dabi kutokuchezwa. Je, kama wale makomando walitumwa kweli na Young Africans, why wao kama kamati ya saa 72 ya dharura hawajawaadhibu Young Africans kikanuni kwamba kwa nini walituma mabouncer wakaenda kuwazuia Simba? Kwenye hicho kipengele bado kamati ina haja ya kuja kutujibu kwa nini haikuwaadhibu Young Africans kikanuni kama walikuwa wameweka kwenye ile taarifa yao kwa umma kwamba mabouncer wanaohisiwa kwamba ni wa Yanga. Sasa wanaohisiwa, okay, tunataka kusikia kwamba wamewaadhibu Yanga kikanuni, na je, kama Simba walizuiliwa kuingia kufanya mazoezi, walikuwa na mandate ya kukataa mechi kikanuni, Simba walipaswa na wao pia wahusike hapo kwamba wao walikataa mechi kwa sababu gani?
Na wao hawajakataa mechi, wao walitishia kukataa. Walitishia tu kwamba kama endapo hamtawashughulikia wauni ambao wametuzuia siku nani kufanya mazoezi, hatutashiriki huo mchezo. Wao kama bodi na kamati zake walipaswa kuhakikisha wanafahamu wale waliowazuia Simba kufanya mazoezi ni kina nani, alafu wanawashughulisha, kisha Simba wanapeleka timu uwanjani. Kwa vitu vilikuwa vidogo sana. Kwa kwangu mimi nafikiri busara ambao wamezoea kuitumia ndio imewafikisha leo hapa walipofika. Kwa maana tunajua Simba na Yanga ni timu kubwa, ikifika muda tutaweka kanuni pembeni alafu tutapambana na busara. Sasa Yanga wamekataa busara. Kwa nini Yanga wanahisi kwamba Simba anapendelewa? Kwa sababu Simba kwenye huu mchezo hausiki. Yaani ni kama nyumbani kuna last born, mtoto wa mwisho. Yeye waga anasikilizia, anachonganisha. Bana Mkalaboko kaiba mayai mama. Mkalaboko kaiba mayai, alafu Mkalaboko anaenda anachapwa viboko na mama. Lakini last born ya Agusi. Kwa hiyo Simba ni kama last born. Yeye anasikilizia. Ndio maana hata ilipotoka tarehe ya dabi, Simba ndio wa kwanza kuposti pale, wakasema tunafurahi dabi tarehe imepangwa. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua hawahusiki na chochote. So to me, mimi nafikiri dabi inapaswa kuchezwa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza dabi imebeba taswira ya mpira wa nchi yetu. FIFA, CAF wanajua kwamba kuna dabi ya Kariakoo, na of course ndio dabi bora zaidi ukiacha dabi ya Cairo, ukiacha dabi ya Soweto, dabi yetu namba 3 sasa hivi. Mimi sitaki, unajua Mkalaboko, mimi sipendi ile tabia eti kwamba eti kuna wale watu wa kuleta takwimu sijui. Mimi wale siwaaminiki.
Tunafanya takwimu wenyewe, tunaiona dabi, tunaiona dabi.
Sisi wenyewe kwani kazi yetu nini? Dabi yetu namba 3.
Lakini huwezi kutibu tambazi kwa dozi ya jipu.
Huwezi?
Kutibu tambazi kwa dozi ya jipu.
Kwa nini? Kwa maana gani?
Bodi ya ligi inataka kutibu tambazi kwa dozi ya jipu. Wana matatizo kusimamia kanuni. Hili tatizo ni matokeo kuto kusimamia kanuni. Sasa kama una tatizo la kusimamia kanuni, hata dabi nyingine ikipangwa, uhakika wa kusimamia kanuni utatoka wapi? Ndio maana Young Africans msimamo wao hawana imani na bodi ya ligi kwa sababu ina viashiria vya upendeleo. Hivi tunavyozungumza kuna mechi ya KMC na Simba. Kwenye ratiba iliyotangazwa jana na bodi inaonyesha Ali Hassan Mwinyi Tabora mechi ile inachezwa. Lakini ukirudi ndani kwa mujibu wa kanuni zetu, ili utangaze uwanja mpya wa mechi inakuhitaji siku 14. KMC walitimiza takwa hilo la kikatiba na kikanuni. Waliomba siku 14 wanatumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Jana kwenye taarifa hiyo KMC na Simba mechi imehamishiwa hapa KMC Complex. Sasa unajiuliza, tunarudi kule kule, wanataka kutibu tambazi kwa dozi ya jipu. Wanalo tatizo la kusimamia kanuni ambalo ukirudi ndani ni kama lina upendeleo. Sasa huu upendeleo ndio unafanya watu wakose imani na bodi. Young Africans tatizo lao sio dabi, ni upendeleo wa mwenendo wa bodi kwenye kusimamia kanuni. Dabi mpaka limalize tatizo la msingi la dabi ya tarehe 8 ilikwendaje? Kwa sababu hapa hatutaki kucheza dabi, tunataka ichezwe dabi kwa haki. Taratibu za kuendesha ligi yetu ziwe kwa haki. Bodi ya ligi sio chombo huru, kina mwingiliano wa interest za nje, na ndio maana majibu ya kiutendaji hawatoi, umejaa ujivuni, umejaa kusingiana. Sasa hivi unatafuta kipengele kwamba usipoingia uwanjani uchezi, na ile mechi ambayo mliivuruga wenyewe nani atasaidia? Kwa sababu zile kanuni zenyewe tukizipitia hakuna mahala panasema timu ambayo haikufanya mazoezi haiwezi kucheza mechi. Sasa ukigundua ndani na ukibaini ndani, bodi ya ligi wanataka kutibu tambazi na dozi ya jipu. Hawataki kuhangaika na tatizo, wanataka kulihamisha tatizo. Tatizo sasa hivi linataka kuhamishiwa tarehe 15, Yanga kwa nia hajaja uwanjani. Sasa viongozi wanaokimbia matatizo wanataka kutafuta matatizo mengine, hawawezi kusaidia mpira wetu. Na hili lazima tumwambie rais wa mpira wa nchi, ana mengi mazuri hatukatai, lakini udhaifu wake utaendelea kuwa mkubwa endapo hili litaendelea kama ilivyo sasa. Kama limefika bungeni anashauriwa. Mimi nilisema juzi, hawa watasaidiwa. Sasa hivi wanasaidiwa mpaka namna ya kumaliza tatizo. Maana mwisho wa siku inabidi wasaidiwe hata kuongoza mpira wenyewe.
Sawa. Kama coach Mkalaboko anavyosema kwamba
Tambazi kaka. Anaongea baada ya tambazi, vitu vizito sana huyu mzee anaongea.
Vitu vizito. Basi tuendelee.
Mzee ashachanganyikiwa huyu.
Mkalaboko mchanganyikiwa.
Unataka kuuliza nini sasa?
Kama Friji Bovu, Mkalaboko alivyosema, amesema kwamba bodi ya ligi kwenye huu mjadala ni kwamba kama unapendelea timu fulani kwako unajua.
Kupendelea, kama kupendelea kwa macho ya kawaida huwezi ukaona, lakini kwa macho ya taswira za ndani unaweza ukaona hilo, kwa sababu ametoka kuzungumza hapa Mkalaboko kwamba mechi ilikuwa ipigwe katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, lakini mechi imerejeshwa hapa katika uwanja wa KMC Complex hapa hapa jirani mwe. Lakini hapo unaweza ukasema Simba wao ndo walioomba pia, kwa sababu wao watakuwa wameongea na KMC kwamba bwana, sisi kwa sababu tuna mechi ya kimataifa, safari safari hizi zinachosha na zitatufelisha. Makubaliano yao ndo yakapelekea bodi ya ligi kufanyaje, kuruhusu uwanja utumike. Lakini awali
Lakini sasa ni utaratibu, kwa sababu kuomba jambo kinyume na utaratibu sio utaratibu,
mfano Simba wao wameomba KMC na KMC wamekubali.
ndio busara. Na ndio maana hata mechi ya dabi ilisimamishwa kinyume na utaratibu. Sasa huu ndio upendeleo.
Lakini Mkalaboko, ngoja Mkalaboko hapo, ngoja Mkalaboko twende taratibu.
Huu ndio upendeleo. Sababu utaratibu upo, kanuni ukiuka.
Hapo sasa bodi ya ligi wanaingiaje? Kwa sababu nisikilize vizuri sasa.
Bodi ya ligi
Mwenye mechi ni nani?
mwenye mechi KMC
KMC. KMC ndio ana uwezo wa kuchagua uwanja anaotaka kuutumia.
Aishauchagua Ali Hassan Mwinyi.
Akachagua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Sawa sawa eh? Sasa wenye maamuzi ya kubadilisha uwanja ni KMC, wao ndio wa kuwakubalia Simba au bodi ya ligi.
Sawa, lakini kanuni swala kwa mambo ya uwanja sasa, kanuni zinasemaje?
Sasa hapo bodi ya ligi wanaingiaje?
Unajua tunazikimbia.
Kanuni of course uwanja wa KMC Complex Mwenge ndio uwanja ambao KMC wanautumia na ndio wanaumiliki.
Sawa, waliomba mechi ichezwe,
Na wao waliomba mechi ipelekwe kule kutokana na kuhitaji mashabiki wengi, kutokana na mashabiki wengi wa Bongo hawaendi sana uwanjani. Na uwanja wao pia huu ni mdogo, sio? Lakini kwa sababu wao na Simba wameombana, wamekubaliana, bodi ya ligi hapo nawatoa.
wamekubaliana kwa utaratibu upi? Kwa sababu ligi yetu inaendeshwa kwa kanuni. Kwa hiyo hata mkakubaliana kuua, kwa kuwa mmekubaliana mkaue, lakini tukumbuke kuua ni kosa la mauaji. Sasa tunachorudi, kanuni inataka timu inayotaka kubadilisha uwanja ni majuma mawili, siku 14. Sasa hii timu ilishaomba siku 14 kubadilisha uwanja na tayari umekubalika ni Ali Hassan Mwinyi.
Basi sikia, tutoke huko.
Leo hii unatumia ndani ya siku 6 kabla ya mechi unabadilisha uwanja.
Sasa tutoke.
Huku ndio kusigina kanuni na kuto kutumia kanuni.
Haya sawa, tutoke huko kwenye issue, minor issues.
Hii kinachotufikisha mpaka wanasaidiwa na mamlaka zingine kushauriwa, sababu tulishawaonya hawa. Wameshindwa kusimama.
Kuviziana.
Sasa hivi wanaviziana viziana, sababu wameviziana viziana, bodi wanawavizia Yanga kwa sababu wakwepe kuwajibika. Yanga Africans wanang'ang'ania bodi wawajibike. Sasa waache kuviziana viziana, warudi watatue tatizo.
Kwa nini alafu kwa nini Simba hawahusiki kwenye ile?
Simba sababu yeye sio moja kwa moja yaani Simba kawasha jiko la gesi kakimbia nje. Simba kawasha jiko la gesi kakimbia nje. Kawasha jiko la gesi kakimbia nje. Kavuruga kila kitu.
Eh.
Yaani kawasha jiko la gesi, alafu kuna chimcha maziwa kakimbia nje anamwagika. Simba ndio cha kufanya.
Au kawasha kibiriti?
Yaani yeye kawasha jiko la gesi, kabandika maziwa alafu kakimbia nje.
Unajua maana yake nini?
Yanamwagika.
Maana yake nini?
Unajua maana yake ni kwamba Simba wamewachia msala bodi ya ligi.
Yaani
Yaani Simba kabandika maziwa fresh, kawasha jiko la gesi kakimbia nje.
kawachia msao.
Kawasha msala bodi ya ligi na Simba na Yanga wanashughulishana.
Wewe unaona Yanga, wewe unaona Simba wahusiki pale.
Simba yuko mbali, unapiga kigoma kidogo tu.
Mpaka sasa hivi unajua.
Unataka tarehe 15?
Wale wameona Simba bungeni. Wanapiga goma kidogo hapo.
Unapiga kidogo kigoma kidogo tarehe 15 leteni timu. Wakati wamewasha jiko la gesi wamekimbia nje.
Kwani bungeni wasikia Simba?
Simba kuangalia sana genius.
Simba na akili.
Mie Simba genius sana. Wamewasha jiko la gesi wamekimbia nje. Sasa hivi ni moto.
Alafu hivi aliwashauri Simba nani kuandika ile barua usiku usiku.
Si basi tu kwa sababu ya upendeleo wa bodi ya ligi. Mimi ningekuwa bodi ya ligi sikubali ile barua. Mpaka kikao cha wako tatu. Hakukaa kikao cha umeisha mechi na Simba peke yake.
Sasa mimi narudia kwa kusema bodi ya ligi, rudini kwenye misingi na kanuni zinazoendesha mpira wenyewe. Hakuna wa mgongoni na hakuna wa tumboni. Haya mambo yanayotokea leo ni kwa sababu ya masuala ya kudouble standard vitu. Narudia tena kuongea. Haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi ni kwa sababu ya kudouble standard, matunda kuto kuwajibika, kwa sababu mmezoea sawa ni kusema kwamba tuta busara, tuta busara, Yanga akizingua tutatoa busara, Simba akizingua tutatoa busara, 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 busara.
Ni matunda ya kutokuwajibika tu. Ndio haya.
Sasa busara ni hiari
Busara imezidiwa na hekima.
na hekima, alafu busara pia ni hiari. It's either you like or not.
Yeah. Or not.
Kama sitaki busara, hauwezi kunifanya chochote. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wanapambania haki yao. Tunazitengeneza vilabu vyote, tunakutana 16 pamoja na bodi ya ligi na TFF, tunakubaliana bana, nisipofanya hiki nilimwe hivi, nisipofanya hivi nilimwe hivi. Sasa kwa nini ile kulima hivi mnalima ya pesa tu? Yaani mtu akitenda kosa unasikia amelimwa faini milioni 5, milioni 10, lakini masuala kama hii ni janga la kitaifa.
Yanga ya taifa.
Brother, dabi ya Kariakoo. Sasa serikali hairuhusiwi kuingilia masuala ya mpira. Wabunge leo wanauliza bungeni, mlienda kuzungumza nini? Wamemkamata mzee wangu mheshimiwa ambaye ni profesa na mkubali, mwanasheria nguli, mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi anaulizwa bungeni, mlienda kuzungumza nini?
Profesa wa sheria.
Mbona hamjatoa mrejesho? Na mara baada ya kuzungumza vile, bodi ya ligi na TFF hawajatoa mrejesho walichozungumza pale. Na sio tu mrejesho, bodi ya TFF kama baba, bodi ya ligi sio wamepaliwa, yamefika hapa. TFF walipaswa kwenda kuhold ile tepa. Ni kama namba 10 tu. Bana, TFF hawajatoa tamko mpaka leo.
Sasa nao TFF wameenda kuzima moto na nyasi kavu. Zipambe moto.
Rais Karia baada ya kazima moto akaja na nyasi kavu. Aenda kuzima moto. Moto wa nyika unaenda kuzima na nyasi kavu ili upambe moto.
Unaona mambo mazito haya? Na hii inaenda kutia doa. Of course amefanya mambo mazuri mangapi? Mengi.
Lakini majani makavu alienda nao kuzima moto ndio anataka kutibua.
Ameenda AFCON 3 baba, akiwa kama rais wa TFF AFCON 3. Kuna kipindi hapa wakati wa Jamal Emil Maliza akiwa rais wa TFF, FIFA wali cut off pesa zote zilikuwa ziendi TFF. Lakini amekuja hapa akaleta accountability, akaleta transparent, akaleta credibility na kila kitu. Pesa zinaingia. Leo amefungua kituo cha kukuza vipaji, kutoa vipaji bora hapo TFF hapo Kigamboni, Tanga kule. Lakini pia mpira unachezwa hadi usiku wa manane, saa hizi viwanja vina mataa.
Ana kazi amezifanya, lakini zingine zilikuwa ni control ya FIFA.
Amefanya kazi nzuri sana. Lakini sasa
Anachotakiwa kufanya Rais Karia arudi kwenye mstari kama kiongozi, asifanye kazi kama amezungukwa na wapambe, kwa sababu sasa hivi inachoonekana ni kutaka kutokutaka kukubali rafiki zake wa bodi ya ligi wasiondolewe madarakani, ndio kinachotuchelewesha. Kinachosumbua hapa ni ile kuambia wale wawajibike, kwa sababu hawakuwajibika. Kwa wanataka kulinda bodi ya ligi kutokuwajibika, ndio kinachotufikisha hapa. Lakini bodi ya ligi wangeondoka hao. Hao wanatakiwa waondoke, wameshindwa kusimamia ligi. Kwani mtu kuondoka lazima sio watu wengine pale wateuliwe pale pale? Waondoke. Kwa nini wameshindwa kusimamia ligi? Waondoke, wameshindwa kusimamia ligi. Wala haihitaji nguvu kubwa. Kwani nchi ina watu wangapi? Kwani TFF kuna wajumbe wangapi? Rais Karia na wajumbe.
sijasikia unachoongea maneno mazima hapa.
Nasema bodi ya ligi waondoke, wameshindwa kusimamia ligi. Hiyo ndio ingetusaidia. Shida wanataka kuchelewesha wasijiuzuru ili watafute kosa Yanga asipeleke timu tarehe 15.
Yani kitu ambacho kilikuwa inatakiwa.
Swala la Yanga bodi ya ligi kujiuzuru, hiyo ndio swala sahihi.
Ila unadhani kujiuzulu ni rahisi hivyo?
Rais tu wao wanaleta ugumu, sio nataka kuwatetea. Rais tu wapishe madaraka waje watu wengine wakae pale.
Kaka, chakula kitamu.
Sasa chakula hicho cha kunyang'anya chakula ndio wanataka kutapika sasa. Sababu tulipofikia wanataka kutapishana.
Kwa haya, ngoja mfano bodi ya ligi ukijiuzulu Yanga watacheza.
Watacheza. Sababu miongoni mwa maazimio yao ni bodi ya ligi kujiuzuru. Watacheza tu dabi. Sababu wakijiuzuru bodi ya ligi ndio wamewajibika. Sasa hapa eti tusubiri vikao vya bila kuwajibika. Young Africans kikao chochote bila kuwajibika kwa bodi ya ligi hawapeleki timu uwanjani.
Lakini Yanga huko nyuma busara ni nyingi sana walifanyiwa, si ndio? Awamu wamekataa.
Hatuwezi kuacha kuhukumu kesi ya leo eti kwa sababu huko nyuma kuna mtu wa kuhukumiwa. Wanasema the law is retrospectively. Sheria inaanzia hapa ilipo inapokwenda. The law is retrospectively. Kuna sheria wanajua. Sio retrospectively. The law is retrospectively. Inaanzia hapa tunakokwenda.
Sasa mimi nataka dabi ipigwe.
Inapigwaje dabi mpaka bodi wajiuzuru hawa?
Hiyo kwa kumaliza.
Kwanza kwa leo mambo alipofika bungeni, nimemwona Msukuma kawasha moto. Nimemwona Hamisi Taletale kawasha moto. Na sisi tumewasha moto. Dabi ipigwe na dabi itapigwa.
Dabi ipigwe, watu wawajibike.
Unajua dabi itapigwaje? Subiria siku mbili tatu utaniambia. Kwa sababu jana mimi nitegemea CEO wa bodi ya ligi amefikishiwa mic pale angesema
Tangazo la kujiuzuru.
yani nini
Unajua tangazo la nini? Mimi najua tangazo la kujiuzuru.
yani jana CEO mimi nitegemea labda angetuambia bana mrejesho huu hapa wa uchunguzi uliofanyika kilichopelekea dabi ikaahirishwa.
Naona tena inapangwa ratiba ya mechi.
Anatuambia sababu ya kupanga mechi tarehe 15 mwezi wa 6, anatuambia eti oh, FIFA sijui FIFA break sijui FIFA nini. Anatuambia oh, Simba alifika finali. How? Haileti, haina uzito kusema kweli.
Yaani taabu ya Young Africans na bodi ya ligi. Wamepoteza funguo ya chumbani wanagombana sebuleni.
Yani wamepoteza funguo chumbani wanagombania sebuleni.
Funguo ya chumbani wanagombana sebuleni. Ndio kichopo.
Ndio kichopo.
Sasa naye akaenda chumbani kujulikana. Ndio shida.
Unataka nini tena?
Young Africans na bodi ya ligi wamepoteza funguo ya chumbani wanagombana sebuleni.
Hivi mfano sasa ndio kikapigwa. Simba wanaofurahia wakasikia bana Yanga wamekubaliana sasa kinapigwa. Wao
Unaanza msiba mwingine kuuliza mpango mzima si nani mzima. Maana dabi ikitangaza ndio watu wanaanza kujua vikosi vyao vizuri kweli. Hiyo dabi ndio kipimo tosha cha Simba kuanza kujua timu yao nzuri. Na ndio tutarudi ule msemo wa chuma cha Ujerumani kwamba NBC ligi ni ngumu kuliko shirikisho. Ikipanga dabi ndio tutakubaliana pale NBC ligi ni ngumu kuliko shirikisho.
Sasa chuma cha Ujerumani yuko wapi? Mimi namtafuta kwa hiyo kauli yake.
Chuma cha Ujerumani alisema dabi ikipangwa tutarudi ule msemo wa NBC ligi ni ngumu kuliko shirikisho. Ndio tutaanza kujua kwamba sasa hivi inatamaniwa dabi tarehe 15 kwa sababu ya mgogoro.
Kwa hiyo ngoja.
Ukimaliza hapa ikitaja NBC ngumu kuliko shirikisho.
Unataka kuniambia Simba wao wanachofurahia ni kwa sababu Yanga hawatacheza?
Siku na mgogoro, hakuna kitu ambacho Simba anatamani kama mambo yaende hivi hivyo wachukue ubingwa.
Ya, wasicheze. Ya.
Wewe wachukue. Dabi kwanza italeta misiba mara mbili. Kufukuzana mpaka viongozi. Na kueleza sababu ukifungwa tena dabi hata shirikisho wachukue kombe watu wataelewana.
Kwa sababu Yanga migogoro yao hii itakuwa imewaathiri kisaikolojia wachezaji na nani na nani, si ndio?
Hao timu siko kambini baba.
Mfano yani kwa kitaalam zaidi
Yanga kwa mfano anapoteza dabi, hawezi kuwa na pressure sana. Lakini useme leo ukisema dabi kesho, mwenye hamu na dabi ni Yanga.
Kwa sababu ikatokea Simba akapasuka tena ya tano hiyo baba.
Kuliko Simba. Ya tano.
Simba akipasuka ya tano kaka, na Yanga ametoka kwenye mgogoro.
Na ikipasuka ya tano NBC ligi ngumu kuliko shirikisho.
Yaani unasikia?
Nakueleza.
Mfano ikatokea Simba akaenda na akapasuka. Ataambia nini watu? Kwa sababu Yanga alikuwa kwenye mgogoro mzito. Yaani Yanga alikuwa kama kipindi cha corona.
Yanga kama corona, vurugu kubwa, utulivu hakuna.
Utulivu hakuna kaka.
Kila mtu akutana mwenzake anamwapia haki ya Mungu. Yaani haki ya Mungu. Yaani wanapotufanya haki ya Mungu, haki ya Mungu. Yanga ni haki ya Mungu.
Haki ya Mungu. Yaani utulivu hamna. Kuanzia kwa mashabiki, kwa makocha hadi Miloud mpaka leo hajapewa jina la utani.
Wanakata viwewe, yaani haki ya Mungu wanapotufanyia Na utani kwa sababu ya hii vurugu.
Na anashinda kila siku.
Sasa Yanga wakikutana ni haki ya Mungu, yaani haki ya Mungu.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Wanapotufanyia haki ya Mungu.
Sasa utulivu ule hamna, alafu Simba bado mnashinda kuwafunga. Wewe unategemea nini?
Wanaweza kuwafunga.